Kazi yako Mungu wakati anaumba mbingu na nchi na hata sasa, sifa yake ni kwamba halali wala, hiyo ndio sifa yake, halali wala sinzii. Alifanya kazi siku sita, kazi ambayo mpaka leo milele yote tunaiona naye anaitazama. Ilikuwa very perfect, ilikuwa iko kamilifu. Ndio maana wewe ulipo hapo, anaweza kukosoa mtu, wewe sio mzuri, wewe mbaya, lakini Mungu hawezi kukosoa wewe kwa sababu wewe ni kazi ya mikono yake. Wewe ni kazi ya mikono yake. Mungu hajaumba kibaya, Mungu ameumba vitu vyote ni vizuri. Kwa hiyo Mungu akutumie wewe ukafanye uumbaji. Haleluya. Haleluya. Kwa mstari wake wa 29, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula, sikiliza, afu tofautisha wakati wanapewa mambo haya, walikuwa kwenye bustani ya Edeni, hawalimi wala hawapandi. Sasa hivi tumepewa kwa akili, sema kwa akili, kwa kufanya majukumu yetu yatupasayo kile itwapo leo. Wewe unayeuza parachichi za watu na nyumbani kwenu kuna mashamba, wewe ufikirii kuna siku utauza parachichi za kwako? Kila siku parachichi nzuri ndaya, wewe za kwako ziko wapi? Wewe unayeuza ndizi, Ilondo hapo sio mbali, si ndio? Haufikiri siku moja una shamba la ndizi? Wewe unauza machungwa, haufikiri hicho kitu. Wewe unayekula nyama ya kuku, ufikiri kufuga? Mimi nakupa challenge hii, jaribu kuwa unafikiria. Amen. Nani asiyekula maparachichi hapa ndani? Wote tunakula machungwa, ndizi, mapapai. Njombe ndio mji wenye bei ya mapapai kuliko mji wote hapa. Wewe hapa Njombe unanunua papai shilingi 3000 mpaka 4000 hapa mjini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka upate kujua swala la uumbaji ni kujisacrifice. Kujisacrifice. Mungu alijisacrifice, hakuangalia anakaa wapi. Lakini baada ya kumaliza uumbaji akaandaa makao yake. Akaweka wazee wanne wenye uhai, wazee 24 na malaika wanaomsifu. Sasa leo unataka kabla ya kukamilisha kazi uanze kustarehe. Nimesema tunaimbaga tukimaliza kazi tutavalishwa taji, tukimaliza.
Kazi tutavalishwa taji.
Na kazi tunamalizaje? Kazi tunamaliza pindi ambapo Bwana Yesu amekuita kwenda mbinguni. Huko ndio unakwenda kuvalishwa taji. Lakini ukiwa bado unaishi kwenye hii dunia, unawajibika na una wajibu wa kuwajibika. Amen. Mmeweza kutenda kuumba vitu. Anasemaje? Endelea mstari 30, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Maanake Mungu alikuwa na siku ya tathmini. Maana alikuwa na siku Si mmenielewa hapa? Maana yake unapomaliza kazi zako, unapofanya kazi zako za kiumbaji, lazima uwe na tathmini. Mstari wa 31 unatuonesha Mungu alivyofanya tathmini. Na tathmini yake akasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Baada ya kumaliza ile kazi yake alifanya nini? Tathmini. Maana yake kama angegundua kuna mahali kuna shida angefanya nini? Lakini yeye anafanyaga vitu vikamilifu na vitimilifu, havihitaji kurudia. Ndio maana akisema takubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Maana yake uumbaji wa Mungu baada ya kuokoa na kutuleta kwake, anataka sisi tufanye hiyo kazi. Mungu tayari kwa kazi. Wavivu wavivu hawafai. Mwambie mwenzako wavivu wavivu. Mwambie kwa sauti wavivu wavivu. Mwangalie usoni Bwana, wewe anakuonea aibu. Mwambie wewe ukiwa mvivu mvivu kuna kazi ya uumbaji haufai. Mwambie tena ukiwa na maneno maneno kuna kazi ya uumbaji haufai. Kwa Mungu anataka watu wawe smart. Sema smart kama alivyo yeye. Tumfanye mtu kwa mfano. Hivi unavyojiona na kichogo hicho kama cha kwangu ndio mfano wa Mungu. Unasikia? Unavyojiona na weusi huo kama mimi ndio mfano wa Mungu. Yaani inaeleweka vizuri. Kwa Mungu anataka watu wawe smart, wawajibike ipasavyo mchana usiku kwa kadiri ya Mungu anavyotaka kufanya. Uumbaji. Uumbaji haufanywi na watu wanaolialia. Uumbaji haufanywi na watu wanaopiga kelele. Uumbaji unafanywa na watu ambao ni silence. Wanaenda. Haleluya. Hapo vipi? Mnanielewa vizuri? Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nisome. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanamume na mwanamke. Aliwaumba, akawabariki, akawatia jina lao, akawaita jina lao Adamu, na siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo Mungu akatutambulisha kwa majina, aliwaumba. Nataka ukafanye vitu. Haleluya. Naomba nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia, mwambie mwenzako, katika hii dunia ukipata watu wanaolalamika katika maisha au katika jambo fulani, hawatokaa watimize jambo. Lakini akipatikana mtu anayewajibika, sema kuwajibika, atatimiza majukumu ya Mungu. Na makanisa ya kirokole sisi wengi hawajajikita katika wajibu, wengi wamejikita katika malalamiko. Lazima ukae katika wajibu. Haleluya. Haleluya. Kufanya maajabu inahitaji kujisacrifice, kujitoa sadaka na dhabihu kwa Mungu wako. Je, wajua ya kuwa Bwana ndiye aliyekuumba? Ni swali. Je, wajua ya kuwa Bwana ndiye aliyekuumba? Mbona wachache? Je, wajua ya kuwa kwamba Bwana ndiye aliyekuumba? Maanake huna Bwana mwingine.
Hakuna Mungu mwingine. Maanake akitakacho ukifanye, maanake unapaswa kufanyaje? Maana kama amesema ufanye kazi, unatakiwa ufanye nini? Kama amesema uombe, unatakiwa ufanyaje? Kama amesema ufuge, unatakiwa ufanyaje? Kwa kimsingi Mungu ndiye aliyekuumba na hakuna mwenye nguvu wala mwenye mamlaka ya kukuharibu, isipokuwa mtu anaharibikaje? Mtu wa Mungu hujiharibu mwenyewe kwa tabia zake. Shetani ndipo hupata nafasi ya kumharibu. Haleluya. Zaburi 100 mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi 100 mstari wake wa 3. Bwana ndiye aliyetuumba. Bwana ndiye aliyetuumba. Biblia yasema, jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Maana yake tujue ya kwamba aliyetuumba ndiye anajua atutumieje. Maana yake sisi tunatakiwa tutumiliwe na Mungu. Tujue ya kuwa Bwana ndiye aliyetuumba. Na Mungu wa mbingu na nchi akakupe uelewa wa kutosha kila itwapo leo. Usiinuke katika maisha yako, usiwe na kiburi wala hasira, usijiinue wala usijikweze, huku ukijua Bwana ndiye aliyetuumba. Ni kana kwamba wewe umenunua vyombo vyako, masahani, masufuria, wewe ndio unakuwa bwana kuna hayo masufuria, si ni kweli? Hivi ukitaka kutumia sufuria au mwiko, mwiko unakataa? Sufuria linakataa? Twajua ya kuwa Bwana ndiye aliyetuumba na alituumba kweli kweli, tu watu wake na kondoo wa malisho yake, na sisi tukafanye majukumu yake yeye. Kwa mfano, tupo kwenye kipindi cha kongamano. Kwanza tuna kazi ya kuombea kongamano, ni kweli? Pili, tuna kazi ya kualika wengine waje kwa nini? Kama hufanyi hivyo, nenda kafanye. Kwa Mungu ametuumba. Hivi aliyekuumba si anakumiliki? Nenda kamilikiwe na Mungu wa mbingu na nchi. Magonjwa yasikumiliki, mila na desturi zisikumiliki, wachawi na waganga wasikumiliki, mazingira yasikumiliki, fedha zisikumiliki. Kafanye mambo matakatifu. Sasa tuna wajibu wa kuvaa utu mpya ulioumbwa, wa kuvaa utu mpya ulioumbwa.